Ndio nikawaambia huu ni mwaka wa kutakasika na kupendana na kutakasika,
That's why I told you, this is the year to be sanctified and to love one another and to be sanctified.
na atakasaye ni Bwana Yesu.
And he who sanctifies is the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie Bwana, niokoe nisiishi mtu wa hila.
Tell the Lord, save me so that I don't live a guileful person.
Unijalie bidii ya kutengeneza furushi la moyo wangu.
Enable me the diligence to amend my burden.
Unitakase Bwana Yesu,
Cleanse me, Lord,
maana wewe ulikuja
because you came
ili niwe safi.
that I may be pure.
Hukuja kuokoa wenye haki, bali wenye dhambi.
You did not come to save the righteous, but the sinners.
Na waomba tufunge macho.
I ask you to close your eyes.
Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi katika jina la Bwana Yesu. Wewe uliyependa yule mama aliyekuja kwako kwa nyuma kugusa vazi lako na damu ikakauka. Umeona wengi humu Bwana wameishi na uzima wa nyuma, wa kugusa nyuma vazi lako. Ndio maana leo wanaona misiba imerudi, misiba inabisha hodi tena, maana baada ya misiba yao kukauka hawakutafuta kutengeneza furushi zao ili wafikie kupigiwa muhuri kama ulivyopigia muhuri mama yule. Binti, imani yako imekuponya, enda zako kwa amani, usiwe na msiba yako tena, kwa kusema kweli yake. Umjalie kila mmoja mchana wa leo, jioni ya leo, kutoishi wokovuni kwa hila. Awe mtu aaminie lako neno lako Bwana, kama mama yule alivyoamini. Asante Baba kutimiza kutenda. Ponya hila ndani aliye hapa, aliye nje, ili utumishi wake usiwe wa hasara wokovuni. Lenye haamini awe wazi, pale hapendi awe wazi, maana tuko vitani na shetani. Yeye anapiga vita kuwapa watu wasipende, wawe wazi, maana uwezo wa kutuokoa na wewe Bwana Yesu, uwezo wa kutuponya na wewe Bwana Yesu, uwezo wa kutakasa na wewe Bwana Yesu. Unawapa wasio na hila, wakubalio, wasemao kweli yao, wanenao kweli yao mbele zako Bwana Yesu. Asante Baba kutenda kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, uliye hapa, uliye nje, mwambie Bwana Yesu, niponye kuishi wokovuni maisha ya hila, unijalie kuiamini kweli yako na kunena kweli yangu, nikutumikie si kwa hila, niifuate kweli yako si kwa hila.
Brethren, you who is here and who is far, tell the Lord, heal me from living in salvation guilefully. Enable me to believe your truth and to speak my truth. That I may serve you, not guilefully. That I may follow your truth, not guilefully.
Furushi langu kila saa unipe kulitazama, kutengeneza ya furushi langu ya moyoni mwangu, maana Yesu ndio utakasaye.
My burden all the time, enable me to look at it and amend my burden, those issues in my heart, because Jesus, it's you who cleanses.
Nisiishi wokovu wa watu, maana watu wanasema nimeokoka, watu wanasema napenda Mungu.
I should not live in salvation for others, because people believe I am saved. People say I love God.
Nisiishi maisha ya hila, bali wokovu ulio wa hakika utokao kwako katika nafsi yangu.
I should not live guilefully. But the salvation that is certain, that comes from you, in myself.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let's pray unto God.
Baba, tunakushukuru Mungu wa mwanzilishi katika jina la Bwana Yesu. Ulianza vyema ndani ya ndugu hawa walio hapa, walio nje, ukadhihirika kwa nguvu nyingi, ukadhihirika kwa nguvu nyingi. Na Yesu, wewe ni yule jana, leo na hata milele. Bwana, jalia ndugu zangu hawa walio hapa, walio nje, kutoishi wokovuni kwa hila, wasiishi na uzima wa kugusa vazi kwa nyuma, wasiishi na baraka za kugusa vazi kwa nyuma, bali wakufuate kwa mioyo iliyo ya hakika wanapenda Bwana. Wasiishi kwa hila, wawe wenye bidii kutengeneza furushi zao, mioyo yao iwe safi Bwana Yesu, na uwezo wa kutakasa kwa kila akubalie mimi sijatakasika. Wawe wale wasemao kweli zao, wawe wale waungamao kushindwa kwao, wawe wale wajao kwako na kusema kweli ya maisha yao, ili wafikie utakaso wa dhambi zao, maana uliwaitia ufalme. Asante Baba, nakushukuru Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa baba missionary. Asante na kushukuru Mungu wa mwanzilishi, utukuzwe uinuliwe Baba. Ponya watu wako wakubwa kwa wadogo kuishi kwa hila kanisani, maana havitawafaa Bwana. Uponyaji wa milango ya nyuma, kweli wameamini katika nafsi zao, lakini wawe wale Bwana wasemao kweli ya maisha yao Baba. Uwaponye hila, maana mwenye hila hatapata kitu kwako Baba. Wawe wale wajitakasao mioyoni mwao Baba, na atakasaye ni wewe Bwana Yesu. Mwenye uwezo wa kutakasa mwanadamu ni wewe Bwana Yesu. Unangoja mtu akubalie, unangoja yule aitikiaye, kama mama alivyoitika, hata umbwa hula makombo yaangukayo chini ya meza za bwana zao. Alivyokubali hivyo Bwana ulimuokoa. Ni asante Baba kutenda kutimiza. Naamini Mungu wa mwanzilishi umeponya hila ndani ya watu wako Bwana, wasiishi na wokovu wa sifa za watu. Shetani amewafanya kuishi kwa hila wokovuni. Wawe wale waishio katika kweli yako Baba, maana ulisema watakase kwa kweli, neno lako Bwana ndio kweli. Tena ulituamuru Baba, ndugu mwambiane kweli kila mmoja na mwenzake. Sante Baba, nakushukuru kuponya maisha ya hila ndani ya watu wako Baba. Naamini Mungu wa mwanzilishi uliwaitia utakaso. Uliahidi Bwana utajitakasia watu wawe miliki yako kwa kuwapa juhudi katika mema. Asante Baba kutenda kutimiza. Ni asante Bwana Yesu, uliahidi kujitakasia watu wawe miliki yako, wenye bidii katika mema, wenye bidii kutafuta utakatifu, wenye bidii kutumikia kwa furaha, wasioishi kwa hila mbele zako Bwana. Maana aishie kwa hila amejiwekea akiba mbaya. Mioyo yao iwe safi mbele zako, maana walio na mioyo safi ndio watakuona wewe Bwana. Wawe wale wenye juhudi kutengeneza furushi za mioyo yao. Yesu ndiwe utakasaye, ulimwaga damu kwa ajili ya dhambi zetu. Na kushukuru Bwana kuponya na kuokoa kila aliyekulilia. Asante Bwana Yesu kutenda kutimiza. Amen. Asante Bwana Yesu, tukushukuru. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Basi
That is it.
tunaamini Mungu wetu.
We believe our God.
Dhamiri yako
Your conscience
ndio furushi lako.
is your burden.